Kuna usemi umesambaa sana mitandaoni na hata mitaani kwetu kwamba Supreme Court imemrithisha mtoto mwanaharamu wa Kiislamu ambao ni kinyume na sheria zetu za Kiislamu. Je, hii ndiyo hukumu ambayo Supreme Court imetoa?
Mimi nitakwambia hivi.
Naam.
Supreme Court imemrithisha mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa sio kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Not in regards to the Islamic law. Supreme Court imemrithisha mtoto aliyozaliwa nje ya ndoa kurithi kwa sababu hii mata haitoki kwa kadhi.
Lakini ni Waislamu.
Haitoki kwa kadhi hata kama ni Waislamu. Madamu ushajitoa kwenye mahali kwenye jurisdiction ambayo inaangalia Uislamu tu. Kumeenda mahali ambapo sheria inayotumika sio Islamic law peke yake. Kuna law of succession, kuna Marriage Act, kuna Children's Act. Sasa ile High Court inaangalia sheria zote then ina make a decision. Court of Appeal namna yote inaangalia sheria zote then ina make a decision. Sasa hii decision iliyokuwa made hapa hakuna venye kwamba mtu anaweza itumia katika kadhi's court, ama mtu ambaye amezaliwa nje ya ndoa aende kwa kadhi sasa aseme mimi nataka urathi wangu, Supreme Court imeturuhusu. Ukienda pale kwa kadhi kwamba wewe ni Muislamu, ukienda pale kwa kadhi kwamba upewe urathi wako, kwamba wewe unataka urathi wako kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, hautapewa. Pale inayo apply bado ni Islamic law. Lakini mtu akiichukua hii precedent ambaye amezaliwa nje ya ndoa aende kwa High Court atapewa urathi. Hata kama yeye ni Muislamu.
Kwa hiyo nieleweke ni kwamba sheria ya Kiislamu haijaingiliwa.
Haijaingiliwa wala Kadhi's Court haijaingiliwa. Hakuna any decision ilitoka kwa High Court ikabatilishwa na Supreme Court ama ikabatilishwa na High Court ilitoka kwa Kadhi's Court. Hakuna uamuzi uliotoka Kadhi's Court ukabatilishwa na High Court ama ukabatilishwa na Court of Appeal ama ukabatilishwa na Supreme Court.
Supreme Court.
Huu ni uamuzi umetoka High Court.